Anza toa salamu hiyo muhimu naitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, niko katika duka la Saimu Gwao katika msikiti wa Mtoro, Dar es Salaam hapa. Nimekuja kutafuta mavazi yatakayonipendezesha mimi na familia yangu, Mungu akipenda siku ya Idi. Na leo tuko katika mwezi 28 kwa wale waliotangulia, waliochelewa, na ni mwezi 29 kwa wale waliotangulia kufunga. Nitumie fursa hii kugusa kidogo faida gani zinazopatikana katika ibada hii ya funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza funga ya Ramadhani kwa kutumia maneno ya Qur'ani pale aliposema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametufaridhishia Ramadhani sisi tulioamini Waislamu kwamba tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume sallam ameieleza saumu kinyume kidogo, kwamba kwa positive, kwa lugha ya upande wa pili, kwamba pamoja na faida za kiroho katika Ramadhani, lakini Ramadhani pia ina faida za kimwili. Na lengo la msingi la faida za saumu katika kisayansi katika Uislamu ni kufanya detoxification. Mwanadamu katika maisha yake ya kawaida huwa anapata muda, anakula vyakula, anakunywa maji na kadhalika. Mwili wa mwanadamu una tabia tatu: una digestion system, elimination system na assimilation system. Unasaga chakula, unasafisha mwili sumu, lakini pia unasambaza chakula mwilini. Chakula kinapoliwa katika mwili wa mwanadamu ili kiweze kutumika katika mwili, huwa kinabadilishwa katika maumbile ya kawaida na kuwekwa katika simple sugar ama glucose ili kiweze kuwa absorbed katika blood capillaries na kukiweza kukifanya chakula hicho kiweze kutumika kutengeneza energy, kuleta protein, vitamins na kadhalika katika mwili wa mwanadamu. Lakini chakula cha ziada ambacho kinakuwa stocked katika mwili kinabadilishwa kutoka katika hii hali ya glucose, yani simple sugar, na kinawekwa katika hali ya fats, yani mafuta, ili kiweze kuwa stocked katika mwili. Kwa malengo gani? Kwa malengo ya kuhifadhi chakula ili pale mwili unapokosa chakula, yani binadamu anapokosa chakula aweze kusurvive baina ya siku 5 mpaka 7 kama ilivyo kwa kawaida wanawake na wanamume. Anapokosa chakula ama kinywaji anaweza kuishi kwa siku 5 mpaka 7, baada ya hapo anaweza kufariki dunia. Manake nini? Kwamba mwili unaweka hazina ya akiba chakula kwa lengo la kumsaidia mwanadamu katika maisha. Lakini kwa kuwa mwanadamu anaendelea kula kila siku kwa sababu anasikia njaa, chakula hiki kinapokuwa stocked katika mwili kikahifadhiwa katika mfumo wa mafuta, madhara yake mafuta haya huganda na hivyo kuleta madhara mengine katika mwili, ikiwemo kuziathiri seli ovyo na kutengeneza radical cells ambazo mwisho wa siku seli hizi huleta madhara mengi kama vile magonjwa ya pressure, huleta athari za magonjwa kama vile ya magonjwa kama vile ya mfumo wa damu, kuleta matatizo ya mfano kama vile matatizo ya kansa na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wa kufunga mara moja kwa mwaka kwa lengo ya zile siku 29 ama 30 mwanadamu anazofunga, manake mchana anakuwa hakutani na chakula, kwa muda mwingi mwili unatumia chakula cha ziada katika mwili, jambo ambalo inayayushwa yale mafuta na kuwekwa tena katika damu, yanakuwa absorbed katika blood capillaries na kuleta energy, protein na vitamins katika mwili, na hivyo kuwa amefanya detoxification. Ndio maana tunasema saumu ni katika natural detoxification, ni katika njia za asili za kuondosha sumu katika mwili. Kwa hiyo wanadamu wanapofunga ima mwezi wa Ramadhani au anapofunga katika wiki mara mbili au anapofunga siku tatu za mwisho za katikati ya mwezi, yani mwezi 14, 15, 13, 14 na 15 katika mwezi mkali zile, lakini pia anapotumia tu kufanya maombi na akafanya ibada ya kufunga, anakuwa amefanya natural detoxification. Kwa hivyo nitoe congratulation, nitoe hongera kwa Waislamu wote duniani katika kuingia mwezi wa mfungo wa Ramadhani, pamoja na kupata ibada ya kutekeleza ibada ya saumu kwa kupata thawabu kutoka kwa Mola wetu, lakini pia tumefanya natural detoxification, tumeweza kusafisha na kuondoa sumu katika miili yetu na kuibakiza miili kuwa salama. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.